Tunaendelea na upande wa tuende au tuje kwa kocha ndo tufike sehemu. Tuje tuanze kwa kocha. Kocha ambaye pengine kwako amekuwa bora kwenye mechi 15 za mzunguko wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa.
Of course nitaenda kwa kocha ambaye kinara wa ligi,
Nasreddine Nabi.
Nasreddine Nabi. Lakini japo kuna kaugumu fulani hivi, unajua Kali Mangonga Ongala amewa surprise wengi kwa jinsi ambavyo timu zake imekuwa ikiperform na kupata matokeo.
Amekuja kwa surprise wengi.
Naweza kusema Nabi slash Ongala.
Nabi anakuwa kocha mkuu, Ongala kocha msaidizi.
Sijasema kocha mkuu na msaidizi.
Ai, unaikaje?
Yani ni makocha ambao wamefanya vizuri sana kwa upande wangu mimi kwenye hizi mechi 15. Kwa hiyo nashindwa kuchagua ni kocha gani nimweke top ya mwingine. Kwa hiyo kinachofanyika ni kocha wa namba 1 na timu namba 2 wote wanakwenda sambamba.
Vita ya ufungaji. Nani mshambuliaji bora kwa upande wako kwa mechi hizi 15, japo Fiston Mayele anashikilia nafasi ya kwanza pale na pengine kuna utofauti kati ya Mayele na Moses Phiri?
Mayele hivi ndo wa kwanza, sio wa pili.
Mayele yupo.
Kweli? Okay. Kwa sababu Mayele amefunga mabao 10 na kutoa assist 1. Moses ana mabao 10 na kutoa assist 2.
Pengine kuna vigezo ambavyo vimeweka pale.
Labda mechi ya labda Moses amecheza mechi nyingi zaidi ya Mayele, pengine ndo Mayele yuko juu, lakini wachezaji wawili sawa, wawili ambao wameonyesha kiwango kizuri sana msimu huu na kila timu inajivunia kuwa na mchezaji wa aina hiyo.
Mechi, yes.
Kwa hiyo kwa swala la kuchagua mmoja hapo, hehe, mtihani sana huo.
Unaenda na mmoja.
Nitaenda na Moses
Kwa nini Moses?
kwa jinsi anavyocheza. Ni mchezaji ambaye ana utofauti mkubwa sana na Fiston. Fiston ni mshambuliaji mzuri sana ambaye kwa kila timu na kila kocha angetamani kuwa na Fiston Mayele kwenye kikosi chake. Unajua kwanza ukiwa naye tahadhari inakuwa kubwa sana kwa timu pinzani. Walinzi wakati wanaweka akili yao yote 100% kwa mchezaji wa aina yake, kwamba ukikosea kidogo tu anakufunga. Na mchezaji ambaye anaweza kuwa command madefender kufanya makosa kwa sababu ana nguvu, ana uwezo mkubwa sana wa kupambana, ile 50 kwa 50 kwenye kugombania mpira, mpira wa juu, mpira wa chini, anakufunga kwa mguu wa kushoto, kwa mguu wa kulia. Lakini Moses napenda jinsi ambavyo anavyoweza kutumia zile space. Ni mchezaji ambaye ni namba 9, lakini unaweza usimkute mara nyingi akiwa kwenye box la timu pinzani. Anajishughulisha zaidi kwenye kufanya build up, kama wengi wanavyosema ule mpira wa kisasa, wanavyoita mpira wa kisasa. Utamkuta labda yuko kushoto, mara amehamia kulia, mara amehamia katikati. Ni mchezaji ambaye anakupa question mark nyingi sana defender. Ukienda kumfuata upande huu, upande huu ataweza kupita upande ule. Yaani ni mchezaji ambaye hata akicheza kama namba 9 wa kutegemewa, bado hautomuona akijaribu kusubiri huduma ndani ya box. Anafanya movements ambazo zimekuwa na athari nzuri sana kwa upande wake na upande wa timu yake. Na nafikiri ni movements ambazo zimemweka kwenye nafasi nzuri sana ya yeye kufunga mabao. Jinsi anavyotoka kwa kwenda kufuata mpira, ni mara nyingi kumuona beki ambaye anamkaba kusimama pale pale, beki lazima atamfuata. Kwa hiyo kuna space ambayo inapatikana ambayo yeye amekuwa akitumia vizuri, ana speed nzuri sana. Kikubwa zaidi ambacho kinanivutia kwake ni footwork yake, miguu yake, jinsi ambavyo anaweza kuitumia vizuri. Anaweza kutumia mguu wa kulia, anaweza kutumia mguu wa kushoto kupiga chenga, anaweza kutengeneza nafasi kwa wengine. Kwa hiyo nafikiri ndicho kitu ambacho kimenifanya nimweke juu ya Fiston. Lakini kwenye swala la kufunga, nafikiri Fiston ana hiyo nafasi nzuri zaidi kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumika zaidi kwenye 18 na akafunga mabao for fun. Lakini kwa Moses napenda ile contribution yake nzima kwenye mchezo, na ndio maana nimemtop kwa Mayele.
Sasa pengine kuna goli ambalo limekuwa bora sana kwako.
Raundi ya kwanza amefunga mabao mengi sana, mabao mengi mazuri.
Mazuri.
Bao bora kwa upande wangu, jaribu kufikiria sababu kuna michezo mingi sana imechezwa.
Yako mengi.
Kuna bao walifunga Mbeya City nafikiri dhidi ya Kagera Sugar kwenye sare ya mabao 2-2. Kagera walitangulia, Afu Mbeya City wakaja wakasawazisha. Kama si Sabiro alikuwa ni Tariq Saif. Huenda nachanganya mechi, lakini kuna bao alifunga kama si Sabiro alichop, kuna chop ilipigwa moja hivi, kipa aliacha goli. Nafikiri ni moja ya mabao yalinivutia. Kwanza ile build up ya timu ambayo ilifanyika. Kuna bao la Coast pia alifunga mchezaji wa Coast Vincent, Abubakar Vincent, kipa wa Singida alikuwa amesogea mbele kidogo akachop. Bao la pili la Coast, hata bao la kwanza pia la Coast ni Muboma. Kwa hiyo unaweza kusema kuna mabao mazuri sana amefungwa. Kwa hiyo inanipa nyakati ngumu kuweza kuchagua bao bora, lakini ngoja twende na hayo.
Tuli nayo.
Nafikiri atamfurahisha mtazamaji.
Tufunge na kikosi basi. Kikosi chako cha hizi mechi 15 mzunguko wa kwanza. Nani anakaa namba 1, nani namba 2, striker pale tunamtaka.
Namba moja nitaenda na namba moja upande wangu nitaenda na Aishi, kipa ambaye ameruhusu mabao machache kwenye mzunguko wa kwanza. Lakini pia nambari 2 itasogea kwa nambari 2 nitaenda kumchukua Kenneth Kunambi, mlinzi wa Mbeya City. Nambari 3 nitasogea na Mohamed Hussein ambaye pia amekuwa na assist zake 4 msimu huu akiwa kwenye kiwango kizuri. Beki wa kati, yes, ana bao moja.
Ana goli pia bila shaka.
Beki wa kati nitaenda na nitamchukua Dickson Job wa Yanga, lakini pia angefanya vizuri au angemaliza raundi ya kwanza pasina shaka ningeenda na Maliku Ndoye wa Azam, lakini ana majeraha ambayo yamemweka nje.
Mechi takriban zote.
Yes, mechi nyingi amekosa. Kwa hiyo kwa upande wangu hasa kwa mlinzi wa kati nitaenda na beki Job tayari nimemtaja.
Pia umemtaja.
Leo hayo
Umepatikana.
leo nimepatikana.
Watu wamefanya vizuri wachezaji wote.
Yes, wengi, yani issue ni kwamba kuna wachezaji wengi sana ambao wanakupa headache kuwachagua kwa sababu wameperform kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah, kweli. Perform vizuri.
Nitamweka Job na kisaidiana katikati. Hapa ta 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 ta.
Sababu unajua pia Edo akisogea kwenye nafasi ya beki na akaja akacheza vizuri.
Okay, basi nitaenda Job na Joshua Onyango. Yes, mchezaji ambaye amerejea kwenye safu yake kwenye timu ya Simba na kuonyesha kiwango kizuri.
Kwa vizuri, yes.
Nambari 6, pasina shaka kwa upande wangu nitaenda na nitamweka wa Azam, James Akaminko, mmoja wa wachezaji ambao ameperform kwa level kubwa sana. Wakati anaanza wengi walisema Azam kapigwa, Azam kapigwa pale bwana, yes. Lakini hivi sasa nafikiri ni kama Kale anapanga kikosi chake, mchezaji wa kwanza nahisi ni James Akaminko. Anaambiwa James chukua jezi afu wengine watafuata.
Atafuata.
Mmoja wa wachezaji ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye eneo la ulinzi cha kiungo. Nambari 8 nitamweka pasina shaka Faisal, na upande mmoja wa timu atacheza Ayub Lianga, na upande mmoja wa timu atacheza Clatous Chota, na maanake hapo naenda na 4-4-2.
Yes,
Fiston Mayele na Moses wataniongozea safu yangu ya kushambulia.
I say. Umecheza kama Pele.
Nimecheza kama Pele. Nimekwepa mtego wako na swali lako hapo.
Kuna kitu nilikuwa nakitaka lakini umegundua.
Wote naenda nao pale juu. Nahitaji mabao.
Unahitaji mabao mengi.
Yes. Mengi sana.
Pengine ungemaliza sana goli 20 kwenye mzunguko wa kwanza.
Yes, kila mchezaji ana uwezo wa kukupa.
Kwa kikosi hicho.
Yes, kila mchezaji ana uwezo wa kukupa magoli, lakini pia jinsi ambavyo nimeipanga timu yangu nafikiri timu yote nacheza nayo hapo.
Cheza naye. Tumemaliza.
Tumemaliza.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bila shaka umekipata kikosi bora cha mzunguko wa kwanza kutoka kwa Ayub Hinjo. Hii itakuwa ni challenge kwa kila mchambuzi. Nani akae katika nafasi ya kwanza? Nani acheze namba 9, nani namba 8, nani namba 6? Hayo yanakujia kupitia Ayoma Media. Mimi ni Zaina Mohamed, Jackie Voice kwa upande wa kamera.